لذنوبي حد وغاية، فإن عفوك لا أول له ولا نهاية. يا رب إن في الورى ذنوبي كثرت، وليس لي عمل في الحشر ينجيني. قد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني وهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mkombozi wa umma, mshufaiaji wa umma ambaye naye si mwingine ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, twaingia katika khutba yetu ya leo mubasharatan, na nikapenda leo nizungumze ashababu fil Quran, mabarobaro katika Al-Qur'anul Karim. Pamoja kwamba tuko katika musimul haji, msimu wa hija, na tutakwenda kuishi al-ashru al-awailu min shahri Dhul-Hijja, kumi la kwanza katika mwezi wa Dhul-Hijja. Lakini nikaona muhimu mada kama hii nizungumze kwa sababu ya kujikumbusha mwenyewe na vile vile kumkumbusha kila ambayo yuko katika marhalatu shabab, stage ya ubarobaro, kwa sababu ni stage muhimu sana. Ni stage ambayo lau mtu atailinda vizuri itakuwa ni sababu yeye kwenda kupata kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Lakini ingie mubasharatan katika ashababu fil Qur'an, wabarubaru walioelezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim. Na tunapoona kalimatu shab, kilma cha barobaro ndani ya Al-Qur'an, tukiangalia huwezi ukapata kilma cha ashab, yani nakusudia shin na alif na be, shabun, huwezi ukapata ndani ya Al-Qur'an. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akataja ndani ya Al-Qur'anul Karim kalimatul futuwa wal fata, kilma cha ujana, na ikawa kilma kama hichi tadullu ala maana shabi, ikawa lajulisha maana ya ubarobaro. Na utaona kwamba ukisoma Al-Qur'anul Karim, kilma cha ubarobaro, yani kalimatul futuwa, imetajwa mara 10 ndani ya Al-Qur'anul Karim, ni nyingi. Wa idh qala Musa lifatahu, hapa ametajwa kijana. Na kila unaposoma kalimatul futuwa ndani ya Al-Qur'anul Karim utaona Mwenyezi Mungu anaeleza alharakatu, utaona barobaro kama yule aloashiriwa anaharakika, anayo kitu kinachoitwa as-sidqu ma Allah, ukweli pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza al-iqbal, haelezi al-idbar, kwamba yule barobaro aloelezwa kwamba ana iqbal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Na lau tutataka kueleza kilma kama hichi ambayo imetajwa kwa idadi mara 10, tukataka kueleza yote hatuwezi kueleza kwa sababu ya wakati wetu ni mchache sana. Lakini nitatosheka ikiwa wakati hautotukhini Na watu wawili ambayo Mola amewaeleza ndani ya Al-Qur'anul Karim, wao ni wabarobaro, lakini walisimama wakatumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakasimama wakawa na kitu kinachoitwa al-mujahada, wakawa na kitu kinachoitwa at-tashmir, wakajifunga masombo katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na nimependa wa kwanza nimzungumze Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Huyu ni barobaro ambayo kwamba alisoma waqi aliyokuwa akiishi nayo. Ni barobaro ambayo kwamba alifahamu watu wake wanamkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakusema wacha na mimi niende kama wanavyokwenda watu wangu, bal alisimama akafanya da'wa, alisimama akawapiga vita watu kama wale na maasi walionayo katika kumpiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula. Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam, watu wake walikuwa abadatul asnam, walikuwa wakiabudu masanamu. Akawafanyia da'wa, akawalingania da'wa, akawaambia kwamba hichi munachokiabudu la tasihu. Akaamua awaletee al-aqidatu sahihatu, aqida iliyokuwa sahih, watoke katika al-aqidatu al-batila. Na huyu ni barobaro wa kwanza, kama nilivyosema, anasimama kuwapiga vita watu wake. Kwa nini? Kwa sababu kwamba wamekuwa na al-aqidatu al-batila badala ya kuwa na al-aqidatu sahiha. Msome Mwenyezi Mungu katika Suratul Anbiya, utaona ile da'wa aliyofanya Nabii Allah Ibrahim ilikuwa ni da'wa ya barobaro ambayo kwamba alikuwa ni aqil, alikuwa ni mwenye akili. Kana shaban aliman, alikuwa ni barobaro mwanachuoni. Hakuwa ni barobaro ambayo kwamba hana habari na dini yake. Hakuwa ni barobaro ambayo kwamba hana ufahamu na dini yake, bali alikuwa ni barobaro aliofahamu dini yake, na akaamua kuwapiga vita wale watu ambao kwamba waliokuwa wakiabudu masanamu kama wale. Lakini vita alowapiga ilikuwa sio vita ya kimwili, bali ilikuwa ni vita ya kiakili na fikra, kwa sababu lau ataamua awapige vita watu kama wale kimwili, aende apigane na wao kama labda tuseme kwa bunduki au tuseme kwa mapanga, hawezi, yuko peke yake. Lakini akaona wacha nitumie ilmu yangu ili watu kama hawa watoke katika ibada kama hii wanaofanya, na sio ibada sahiha. Siku moja watu wake walitoka katika nje ya mji wakaenda wakasherekea, walikuwa na idi yao. Na nimesema kwamba watu wake walioonjwa kwa kuabudu masanamu, yeye akaingia, dakhala fi baiti al-asnami, akaingia katika majumba au nyumba iliyojaa ndani yake masanamu. Na ulama wanasema ndani ya nyumba kama ile ilikuwa kuna masanamu 70 waliotengezwa na dhahabu na zabarjad na yaqut na lu'lu. Nabii Allah Ibrahim akaenda akazivunja yale masanamu moja baada ya moja, akamwacha mkubwa wao, hakuweza kumvunja, na ana hikma kwa nini kumwacha mkubwa, lakini wale wadogo zake wote akawavunja vunja Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Kisha baada ya kumaliza akachukua ile shoka alowavunja vunja nao wale masanamu, akamweka kwenye mkono wake ule sanamu, akaondoka Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Watu wake baada ya kurudi wanaingia katika nyumba ya masanamu waliokuwa wakiabudu, wakaona masanamu wao walivunjwa vunjwa isipokuwa mkubwa wao. Turudi sasa katika Suratul Anbiya, wakaulizana, qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, ni nani alofanya kitendo kama hichi cha kuwavunja vunja masanamu wetu? Innahu lamina adh-dhalimin, wallahi huyu alofanya kazi kama hii ni katika madhalim, ni katika watu waliosimama katika dhulma. Kwa nini kuvunja vunja masanamu wetu?
Sehemu ambayo naashiria ndugu zangu, na ni muhimu sana hapo, tuweni pamoja. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahimu, wakanena wale watu sami'na fatan, tumemsikia kijana, yadhkuruhum, akiwataja masanamu kama hawa, yuqalu lahu Ibrahimu, huyu kijana anaitwa Ibrahim. Kwa fupi tunaona ash-shakhsu alladhi yuharibu al-asnama fi al-Qur'ani kana shaban, barobaro aliyokuwa akipiga vita ndani ya Al-Qur'anul Karim masanamu alikuwa ni kijana, sio mzee. Pamoja kwamba tuwaheshimu wazee waliokuweko, lakini ikiwa kuna mzee hapa na wao walipita katika daraja kama hii, marhalatu shabab, lakini ndani ya Al-Qur'anul Karim alosimama akavunja masanamu kama wale, sikiliza maneno ya wale watu, wakasema qalu sami'na fatan, tumemsikia kijana. Hawakusema sami'na shaykhan, tumemsikia mzee. La, masala si uzee. Sami'na fatan, tumemsikia kijana, yadhkuruhum, akiwataja masanamu hawa vibaya, yuqalu lahu Ibrahimu, kijana kama yule anaitwa Ibrahim. Ndio alofanya kazi kama hii ya kuwavunja vunja hawa masanamu. Kwa fupi twaona mtu alosimama ndani ya Al-Qur'anul Karim akapiga vita masanamu, kana shaban, mtu huyu alikuwa barobaro. Hii ndiyo alwaqfatu alula min hadhihi alaya almubaraka. Alwaqfatu athaniyatu min hadhihi alayati almubaraka. Twaona siku yoyote unapoishi katika mujtama ambao kwamba la tuqaddiru alibadata, la tuqaddiru alilma, hawana haja na ilmu, hawana haja na ibada. Wakimuona mtoto yoyote amesimama vizuri katika dini yake, mtoto yoyote amesimama vizuri katika ibada yake, badili wampe sapota, wao ndio labda ndio watu wa kwanza kumpiga vita kijana kama yule. Ndio taona Nabii Allah Ibrahim amesimama akavunja wale masanamu, badili apate sapota, wakasema sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, wakasema alofanya kazi kama hii ni kijana tu wa humuhumu ambao kwamba jina lake anaitwa Ibrahim. Yani kwa mtizamo ya watu wake Nabii Allah Ibrahim, kana Ibrahim alikuwa ni Ibrahimu tu, ni kijana yuko hana maana yoyote kwa watu wake, ni kijana ambao kwamba hazingatiwi katika watu wake. Sasa kwa mtizamo ya wao, Ibrahim alikuwa ni kijana tu anaitwa Ibrahim wa hapa hapa, hana maana yoyote. Lakini mtizame Ibrahim mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Mola Mwenyezi Mungu ndani ya Al-Qur'anul Karim anatuambia inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi wa lam yakun minal mushrikin. Mwenyezi Mungu anatuambia inna Ibrahima, hakika Nabii Allah Ibrahim kana ummatan, alikuwa peke yake, lakini alikuwa ni umma mzima, alikuwa ni jamii mzima, alikuwa ni yani taifa mzima Nabii Allah Ibrahim. Lakini kwa watu wake qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, walikuwa wakimuita tu ni kijana anaoitwa Ibrahim. Lakini amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Ibrahim lam yakun Ibrahim, hakuwa Ibrahim. Inna Ibrahima kana ummatan, Ibrahim alikuwa peke yake, lakini Mwenyezi Mungu anasema Ibrahim peke yake alikuwa ni umma mzima. Sasa madha nastafid, twapata faida gani ndugu zangu kutokamana na aya kama hii? Twapata faida gani? Faida tunaoipata, ya ayuha shabu tayyibu, ewe barubaru mzuri ambayo kwamba wajiita ni Muislamu, alhamdulillah ala hadhihi ni'mati almubaraka. Usiangalie daraja yako wewe kwa watu iko wapi, angalia daraja yako wewe kwa Mungu iko wapi. Usitizame watu wananitukuza namna gani, niko na daraja gani kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu lau angeangalia Nabii Allah Ibrahim akaangalia watu wake, angesimama kuvunja masanamu. Anaonekana kwa watu wake ni mtu ambao kwamba ni duni, hana maana yoyote.
Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Ibrahim alikuwa ni mtu, alikuwa peke yake, lakini alikuwa ni umma. Sasa kuna watu leo wanaacha al-iltizam, wanaacha kuambatana na ibada, wanaacha kufanya mambo ya khairi kwa sababu ya kuwatizama marafiki walionayo. Wabarobaro wangapi Sheikh leo anaona haya kuvaa kanzu na kofia? Kwa sababu gani? Kwa sababu lau atavaa kanzu na kofia, wale marafiki zake watamwambia siku hizi umekuwa shekhe, mashaallah. Sasa anaona haya kuambiwa hivyo. Barobaro wangapi ambao kwamba leo anakuwa na haya kukaa misikitini masaa 24? Kwa nini? Kwa sababu wale marafiki zake watamwambia bado uko nyuma, wewe siku hizi umekuwa sahaba. Anaona haya jambo kama hili. Lakini Nabii Allah Ibrahim, ndugu zangu, hakutizama watu wake. Kwa watu wake anaonekana ni mtu hafai, lakini inna Ibrahima kana umma. Nabii Allah Ibrahim kwa watu wake alikuwa ni umma mzima. Sasa waliponena kwamba ni nani aliofanya kazi kama hii, wakasema qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana ambaye kwamba jina lake anaitwa Ibrahim. Mfalme aliyokuwa akiishi na Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni mfalme mutakabbir, ni mfalme ambaye kwamba ni jabbar, akiitwa Namrudh. Namrudhi kama yule na watu wake, qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnasi la'allahum yashhadun, wakanena kwamba huyu Ibrahim mleteni mbele ya macho ya watu wote, wakusanyeni watu mji mzima, kisha mumlete Ibrahim, la'allahum yashhaduna, huenda hawa watu wakashuhudilia ile adhabu ambayo kwamba mimi nitamwadhibu Ibrahim. Sasa wakusanyeni watu wote na mumlete Ibrahim ili nimwadhibu na ili watu wapate kushuhudilia ile adhabu ambayo kwamba nitamwadhibu Nabii Allah Ibrahim. Alhasil, watu wakakusanywa, Nabii Allah Ibrahim akaletwa, akaulizwa, qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahimu, ewe Ibrahim, je, wewe ndo umefanya kitendo kama hichi kwa miungu yetu ukawavunja masanamu kama hawa? Je, wewe ndo ulifanya kitendo kama hichi? Madha kana aljawab, jawabu ilikuwa ni nini? Akamwambia qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Akamwambia alofanya ni huyu mkubwa wao, huyu ambaye kwamba amewekewa shoka au ameweka shoka kwenye mgongo wake au kwenye mkono wake, huyu ndo amefanya kazi kama hii. Na akawaambia sababu ya yeye kufanya, yeye katika masanamu wote yeye ndo mkubwa. Sasa alikasirika, akaona kwa nini mimi niabudiwe pamoja na hao masanamu wadogo wadogo. Akakasirika, akawavunja vunja masanamu wenzake ambao kwamba ni wadogo. Kisha akawaambia fasaluhum, waulizeni, inkanu yantikuna, lakini sharti akawawekea, ikiwa kweli hawa wanatamka na wanazungumza, waulizeni ni nani aliofanya kitendo kama hichi. Sasa Nabii Allah Ibrahim anapigana na hawa watu kifikra na kimawazo. Qur'ani ikatuambia faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumudh dhalimun, wakarudi kwa nafsi zao wakaona hichi anachokizungumza Nabii Allah Ibrahim ni kweli, hawa hawazungumzi, hawa hawatamki. Wakanena wao wenyewe faqalu innakum antumudh dhalimun, wakasema nyinyi, bimaana wanajikusudia wao, nyinyi ni madhalim, mtaabudu vipi vitu ambavyo kwamba havitamki? Wakaona ule ukweli alichokizungumza Nabii Allah Ibrahim. Lakini Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Mola pale pale akasema thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulai yantiqun. Wakarudi katika ukafiri ule ule wa mara ya kwanza wakutaka kuabudu masanamu. Wakamwambia Nabii Allah Ibrahim, laqad alimta, hakika wewe umejua, Ma haulai yantiquna, kwamba hawa hawatamki, hawa hawazungumzi. Utatuambia vipi tuwaulize masanamu kama hawa wakati wewe mwenyewe unawafahamu kwamba hawa hawazungumzi? Sasa Nabii Allah Ibrahim akafika katika sehemu anaotaka zaidi, akawaambia qala afatabuduna ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum. Akawaambia nyinyi je, muabudu mambo ambayo kwamba vitu ambavyo kwamba la yanfaukum, ma la yanfaukum, mambo ambayo hainufaishi nyinyi, shay'an na chochote, wala yadhurukum, wala haiwadhuru nyinyi. Bimaana hawa masanamu mkienda kuwafanyia ibada hamutopata manufaa kutokamana na wao, na vile vile mkaacha kuwaabudu pia hamutopata madhara. Sasa kwa nini uabudu kitu ambayo kwamba lau utafanya ibada utaabudu kitu kama ile hupati manufaa, lau hata ukawacha kuabudu pia hupati madhara? Kwa nini muabudu watu kama hawa ambao kwamba hawatamki? Nabii Allah Ibrahim akamwambia uffil lakum walima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Akamwambia uffil lakum bimaana tabban lakum, maangamivu ni yenu nyinyi, wana wa kuangamia nyinyi. Walima taabuduna, na kwa kila ambacho kwamba pia mwakuabudu, bimaana nyinyi mnaangamivu na hawa masanamu ambayo kwamba mnawaabudu pia yako na maangamivu. Akamwambia afala taqiluna, je nyinyi hamuna akili hela mwabudu masanamu ambao kwamba hawazungumzi, hawatamki, mkiwaabudu hamupati manufaa kutokamana na hawa masanamu, na vile vile hata mkaenda kuacha kuabudu hawa pia hamutopata madhara. Afala taqilun, hela hamna akili. Lakini wale watu badili ya kuona ukweli wakaamua kuendelea na ibada kama ile, kuwataka kuabudu masanamu. Wakasema qalu harrikuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Wakasema harrikuhu, mteketezeni huyu Nabii Allah Ibrahim, wao wanamuita Ibrahim, mchomeni huyu Ibrahim, wansuru alihatakum, na muzinusuru miungu yenu, in kuntum fa'ilina, ikiwa nyinyi lakini mutafanya jambo hili la kunusuru miungu hawa, mchomeni huyu Ibrahim. Ikakusanywa shekhe kuni na mji mzima, lengo na shabaha ni kumchoma Nabii Allah Ibrahim alokwenda kuvunja masanamu ya watu kama hawa. Ikawashwa moto mkubwa, akatupwa Nabii Allah Ibrahim ndani ya moto kama ule. Lakini kama tunavyoelezewa siku zote, kisu haiwezi kukata bila amri ya Mola Subhana, na moto hauwezi kuchoma bila amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye kwamba alladhi idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, na yeye akatoa amri, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima, na yeye akatoa amri, ya naru, ewe moto, kuni bardan, kuwa baridi, wa salama, na kuwa na usalama na amani, ala Ibrahim, juu ya Nabii Allah Ibrahim. Na Mola akaamrisha moto uwe na sifa mbili, sifa ya kwanza iwe na baridi na sifa ya pili iwe na amani. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasema lau Mungu angelisema tu ya naru kuni bardan ala Ibrahima, Nabii Allah Ibrahim angekufa kwa sababu ya ile baridi iliyokuwa kali sana. Lakini Mola akaongeza jumla ya pili, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sio baridi tu, hata kuwa na usalama na amani juu ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Ndugu zangu, madha nastafidu min hadhihi alayati almubaraka? Tumesoma aya nyingi na kisa ambacho imeelezwa haya mambo si ngano, imeelezwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, Suratul Anbiya, hiwar kama hii iliyopita kati ya Nabii Allah Ibrahim na watu wake ambao kwamba walikuwa ni abadatul asnam, waliokuwa wakiabudu masanamu. Twapata Nabii Allah Ibrahim aliwapiga vita watu wake kwa sababu ya kuabudu masanamu, akaonekana kwa watu wake hafai, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana umma, Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni umma.
Na amepigana na watu wake vita ya kiakili na fikra, kwa sababu ya ile ilmu aliyokuwa nayo. Hakuwa ni kijana ambao kwamba hajasoma, alikuwa ni kijana, kana aliman, kana shaban, alikuwa ni mwanachuoni na alikuwa ni barobaro, hakuwa mzee. Ndo pale aya ilipoanza, qalu sami'na fatan, hawajasema tumemsikia, sami'na shaykhan, barobaro. Sasa twaona ndani ya Al-Qur'anul Karim, ndugu zangu, barobaro anapiga vita masala ya batil, barobaro anapiga vita upotevu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Sisi wa barobaro, je, tuko katika mstari wa kwanza katika maasiya au sisi tuko katika mstari wa kwanza katika ibada? Hiyo ni suala ambayo kila aliyokuwa barobaro lazima ajiulize suala kama hii. Kwa sababu ya wakati nitamaliza na kisa ya mwisho ambayo kwamba ni barobaro pia huyu, ambayo na yeye alisimama akajichunga, akajihifadhi, akajilinda asiingie katika maasiya, nayo si mwingine ni Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Nabii Allah Yusuf kisa chake ni kisa kizuri sana. Hata Mwenyezi Mungu alipomueleza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kisa cha Nabii Allah Yusuf, alimwambia sisi tutakueleza ahsanul qasas, kisa ambacho kwamba ni kizuri zaidi ndani ya Al-Qur'anul Karim. Hakuna kisa kizuri kuliko kisa cha Nabii Allah Yusuf. Ndo Alimamu Nasafi anasema namna hayo, lakini wanasema ahsanul qasasi itlaqan, upande wa Qur'ani ni kisa cha Nabii Allah Yusuf, lakini duniani hakuna kisa kitamu na kizuri kuliko kisa cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini upande wa Qur'an, Al-Imamu Nasafi anasema kisa kizuri ni kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Ndugu zangu, Nabii Allah Yusuf amepata fitna kubwa. Mwanamke kwenda kumdanganya Nabii Allah Yusuf ili Nabii Allah Yusuf amfanyie kitendo cha zinaa, alimletea mitihani mikubwa tena sana sana sana. Msome Mwenyezi Mungu ndani ya suratu Yusuf. Mola anatuambia warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Mitihani kadhaa ambayo Nabii Allah Yusuf alifanyiwa na mwanamke kama huyu. In sahha al-ismu, ikiwa jina limesihi, alikuwa akiitwa Zulaikha. Mtihani wa kwanza warawadathu. Naomba pia hapa tupige mstari, huu ndio mtihani wa kwanza ambayo Nabii Allah Yusuf alifanyiwa na mwanamke kama huyu. Warawadathu ndio mtihani wa kwanza. Mwenyezi Mungu hakusema wa aradathu, huyu mwanamke alimtaka Yusuf, hajasema hivyo. Wala hakusema wa ahabbathu, huyu mwanamke alimpenda Yusuf. Alitumia kilma cha warawadathu min rada yarudu murawadatan. Ulama wanasema rada idha dhahaba wa rajaa, mtu anapoenda sehemu akarudi, akaenda akarudi, akaenda akarudi, hii haraka inayopatikana hapa katikati kwenda na kurudi, katika lugha inaitwa almurawada. Wakasema mfano wake, lau mtu wake ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu awahifadhi wagonjwa wetu, akampeleka hospitalini pale. Alipofika pale akaambiwa lazima huyu mtu afanyiwe jirahatun amalia, bimaana afanyiwe operation. Sasa kawaida mtu anapofanyiwa jirahatun amalia, mtu wako wewe utaambiwa lazima utoke, huwezi akafanyiwa na filhali wewe uko pale, utawacha mgonjwa, utamwacha mgonjwa wako na madaktari tu, mwingine hafai kuwa pale, utatolewa nje na mlango ukafungwa. Sasa wanasema kwamba yule mtu aliotolewa nje na mlango ukafungwa hatokuwa na sakina, hatokuwa na upole. Utaona yuaenda kwenye mlango akirudi, akienda kwenye mlango akirudi, akienda kwenye mlango akirudi. Kwa sababu gani? Anakuwa na wasiwasi, huyu mwanzangu ambao kwamba anafanyiwa jirahatun amalia atakuwa hali gani? Atakufa au atakuwa hai?
Sasa wanasema hadhihi alharakatu saria, hii haraka inayopatikana kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, katika lugha inaitwa almurawada. Na kitendo ambacho kwamba Zulaikha alimfanyia Nabii Allah Yusuf, alimfanyia murawada. Hakuenda siku moja akamtongoza Nabii Allah Yusuf, kila siku akienda akirudi, akienda akirudi, akienda akirudi, akizungumza, akimrai haswa, ili Nabii Allah Yusuf amfanyie kitendo kama hichi. Mwanamke anapokutongoza barabarani utamwambia niko na haya, mimi siwezi kusimama barabarani nikatongozwa. Mimi naona haya, lau mtu atakuja hapa atatushuku kwamba twazungumza mambo ya kizinaa, utaona haya wewe. Lakini mwanamke yule yule akuite ndani ya nyumba yake, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, si rahisi kumponyoka ule mwanamke. Sasa Nabii Allah Yusuf huwa fi baitiha, alikuwa ndani ya nyumba ya Zulaikha, akimuona Zulaikha face to face, ana kwa ana. Sio masala ya kama sisi leo, sisi subhanallah tuathirika na picha ya mwanamke. Yusuf alikuwa anamuona face to face yule mwanamke, akizungumza na yeye, akimrai, akimtongoza tena kwa macho yake, sio masala ya picha. Huu ni mtihani wa pili, hakumtongoza barabarani, huwa fi baitiha, alikuwa ndani ya nyumba yake, an nafsihi. Na mtihani mwingine, waghallaqatil abwaba, akafunga zile milango zote saba. Ulama wanasema ni milango saba zote zikafungwa. Tena sio kufungwa tu, katika ilmu ya sarfa kuna aghlaqa yughliqu ighlaqan, na vile vile kuna ghallaqa yughalliqu taghliqan. Pamoja kwamba yote ni almazidu ala thulathi biharfin wahidin, lakini aghlaqa ni tofauti na ghallaqa. Aghlaqa labda ni kufunga tu mlango akashindika, lakini waghallaqat, hata katika kusoma unakaza, unatia shadda. Waghallaqat, ule mwanamke akashindika vizuri, akafunga mlango kama ule kihakika. Ikiwa kuna mtu atatoka nje asiweze kuingia katika mlango kama ule. Akahakikisha mwanamke milango saba kama zile zikafungwa vizuri. Kisha baada ya kufunga milango saba akahakikisha hakusimama mbele ya Nabii Allah Yusuf akamuonyesha ishara kwamba anataka. Hakunyamaza yule Zulaikha. Wajua mwanamke anaweza kukuonyesha ishara kwamba anakutaka, lakini asikuzungumzie, asikuambie maneno. Lakini vile vile huyu mwanamke hakunyamaza. Waqalat haita lak, akamwambia halumma ilayya, njoo sasa kwangu mimi, njoo nifanyie kitendo kama hichi cha zinaa. Na katika qiraa nyingine waqalat hitu lak, mimi Yusuf nimejiandaa kwa sababu yako wewe, nikachana nywele zangu, nikapiga mswaki, nikaoga vizuri, lengo na shabaha sio mwingine, ni wewe, nimekukusudia wewe Yusuf. Subhana Malik al-Quddus, ingekuwa ni mimi na wewe tungedanganyika ndugu zangu, tungesema hii ni alfursatu dhahabia, ni golden chance. Lakini angalia ashabu alafifu fi alquran, kijana aliojihifadhi katika alquranul Karim, akamwambia yule mwanamke, inna maadha Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu, siwezi kufanya kitendo kama hichi cha zinaa. Innahu rabbi, hakika huyu mume wako ndo mlenzi wangu, ndo alonilea huyu mume wako. Ahsana mathwaya, tena akafanya uzuri kabisa katika kunilea, katika kuniweka, ameniweka vizuri. Mimi siwezi kumkhini alonilea kwa mke wake, siwezi kumfanyia khiana. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika amri na shani hawezi kunali saada na kufaulu yule ambaye kwamba ni dhalim, anafanya khiana, hawezi. Mimi siwezi kukufanyia kitendo kama hichi. Yusuf ndugu zangu ana kila nafasi ya kumfanyia zinaa mwanamke kama huyu. Mlango zimefungwa zote, na ukimwangalia sio mwanamke hafifu, sio mwanamke tambara, ni mwanamke, sio kwamba mwanamke haeleweki, ni mwanamke ambaye kwamba Qur'ani imemuita Mraatul Aziz, mwanamke wa Azizu Masri, mwanamke ambaye kwamba ni mtukufu, mwanamke ambaye kwamba mume wake ni mfalme katika mji wa Masri, ni mwanamke ambaye kwamba nasaba yake ni kubwa. Lakini Nabii Allah Yusuf anamwambia maadha Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu. Sehemu tunaotaka, je, Nabii Allah Yusuf alikuwa barobaro au alikuwa mzee?
Habari ikafika nje mpaka kwa wanawake wengine kwamba Yusuf, yani Zulaikha alimtongoza Nabii Allah Yusuf. Habari zilipofika nje, waqalat niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Waqala niswatun, wakanena wanawake katika mji kama ule wa Masri, imra'atul azizi, mwanamke wa Azizu Misra, mfalme wa Misri, turawidu fataha. Hakusema turawidu shaykhaha, anamrai mzee wake, la, turawidu fataha, anamrai na kumtongoza kijana wake alomlea, mtumwa wake ambaye kwamba yuko ndani ya nyumba yake. Kijana alotongozwa ni kijana ambaye kwamba ni barobaro, damu yake inachamka, anaweza kufanya lolote. Lakini ni ashabul afifu, ni kijana aliojifunga masombo akajichunga. Ndugu zangu, mwanamke kama yule ilipomfikia yeye kwamba anaambiwa kwamba wanawake wanamzungumza huko nje, akaamua na yeye afanye vitimbi. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Falamma sami'at bimakrihinna, Zulaikha aliposikia vitimbi ya wale wanawake, arsalat ilaihinna, akatuma wale wanawake waje kwenye nyumba yake, akamwambia niko na sherehe, njooni kwenye nyumba yangu. Wa a'tadat lahunna muttakaa, na akawaandalia wale wanawake makochi, sehemu ya kukaa. Wa atat kulla, walipokuja wale wanawake, wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan, akampa kila mwanamke akampa kisu, mwenye kupewa kitunguu, mwenye kupewa viazi, mwenye kupewa cabbage. Yeye kuna jambo ambalo analikusudia, hakusudii kwamba ana sherehe ya hakika. Kila mmoja akapewa kisu na kitu alichokipewa, ikiwa ni kitunguu, ni viazi, ni nini, tomato. Kisha akamwambia Nabii Allah Yusuf, wale wanawake wamepangwa safu mbili, tena wawe wataelekeana huku na huku. Kisha akamwambia Nabii Allah Yusuf, waqala tikhruj alaihinna, kisha wewe Yusuf jitokeze kwa hawa wanawake. Falamma raaina, walipomwona Nabii Allah Yusuf wale wanawake, akbarna bimaana ajlalna, wakamtukuza Nabii Allah Yusuf, wakashangana ile jamal alionayo Nabii Allah Yusuf, ikafika daraja. Haya maneno ndugu zangu si maneno, bali ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kalamu Rabbul Izza. Waqatta'na aydiyahunna, watu wakachana mikono yao kwa sababu ya uzuri alionayo Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim, wakasema haiwezekani huyu kuwa kiumbe, huyu haiwezekani kuwa binadamu, huyu ni malaika haswa. Wakamtoa katika darajatul bashariya wakampeleka katika darajatul malaikiya, wakamfanya kwamba Nabii Allah Yusuf ni malaika haswa. Wakakata mikono yao, wakachana chana mikono yao. Zulaikha amefika pale anapotaka, akawaambia hebu kila moja aweke kisu chake chini. Kisha akamwambia hebu sasa kila moja ajitizame kwenye mkono wake. Shekhe, watu walikuwa wanajirarua na mtu hana habari kwamba alikuwa anajikatakata. Akaona kila moja amejirarua na kila moja damu yamtiririka katika mkono wake. Zulaikha pale pale akawa na nguvu ya kutaka kuzungumza. Qalat fadhalika alladhi lumtunnani fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi, akamwambia hili jambo ndiyo mlionilaumu kwa sababu yake. Nyinyi mumemwona Yusuf tu leo peke yake, mimi huyu Yusuf nalala na yeye kwenye nyumba moja, naamka na yeye kila siku, nashinda na yeye. Nyinyi mulifika daraja mpaka mkamfanya ni malaika. Mimi sikusema hata siku moja kwamba huyu Yusuf ni malaika. Nyinyi mkampeleka katika daraja ya umalaika haswa.
Akamwambia hili ndio mlionilaumu nayo, mimi si wa kulaumiwa. Lakini Zulaikha akawaambia wale wanawake, walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sama. Na hapa ndo tunapotaka, walaqad rawattuhu an nafsi, hakika huyu nilimrai na kumshauri na kumtongoza kwa nafsi yake ili anifanyie zinaa. Lakini Nabii Allah Yusuf fasta'sama, alikataa, akajizuia, akajihifadhi ili asinifanyie kitendo kama hichi. Ashabu alafifu fil Quran, ndugu zangu, anajihifadhi yule mwanamke, lakini bado anataka kuendelea tu na Nabii Allah Yusuf. Akawaambia wale wanawake, wa illam yaf'al ma amuruhum la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Akamwambia ikiwa hatonifanyia ninachotaka mimi, la yusjananna, wallahi atafungwa, atafungwa huyu Yusuf, atatiwa ndani ya jela. Ni lazima anitekelezee ninachotaka mimi. Asiponifanyia la yusjananna, wallahi atafungwa, atafungwa na atakuwa katika wale ambao kwamba ni madhalilifu, ni wanyonge katika ulimwengu kama huu. Yusuf akaona kwamba huu ni mtihani mwingine tena, akaanza kumwelekea Allah. Hakusema mimi natosha kupambana na hawa, na kila siku yatakikana mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu hidayah. Akamwambia ya Rab, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Akamwambia ya Rab, jela lapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko hichi kitendo ambacho kwamba wananitia hawa wanawake. Tena ajabu, ilikuwa Yusuf anapendwa na mwanamke mmoja tu, lakini sasa anapendwa na wanawake wa mji kama ule, wanawake wote wanampenda Nabii Allah Yusuf wale waliomuona. Ndo hata fiili iliyokuja akasema asijnu ahabbu ilayya, hakusema mimma tad'unani ilayhi, kutokamana na yale ambayo kwamba ananitia mimi huyu Zulaikha, la mimma yad'unani, kutokamana na yale mambo ambayo kwamba hawa wanawake wananiita mimi ili niende nifanye kitendo kama hichi. Ya Rabbi, jela ni bora zaidi kuliko jambo hilo, afadhali niende nikae kwenye jela ya Rabbi. Wa illa tasrif anni kaidahunna, na usiponiondoshea vitimbi vya hawa wanawake, asbu ilaihinna, nitamili, nitapondokea kwa jambo kama hili kwa hawa wanawake. Wa akun minal jahilin, wa akun minal jahilina, na nitakuwa katika wale wajinga, katika wale ambao kwamba watakwenda kufanya maasia. Akamtegemea Allah na akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikaja kabul pale pale, Mwenyezi Mungu akasema fastajaba lahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu akamwitikia Nabii Allah Yusuf. Fasarafa anhu kaidahunna, Mwenyezi Mungu akamwondoshea vitimbi vya wale wanawake. Innahu huwa samiul alim, Mwenyezi Mungu akamuhifadhi Nabii Allah Yusuf. Lakini faida tunaopata, Yusuf anaona kukaa jela kwake ni bora zaidi kuliko kwenda kufanya zinaa. Akafungwa Nabii Allah Yusuf kwa sababu hataki kufanya zinaa kwa muda miaka 7, akakaa ndani ya jela. Kwa nini? Hataki kwenda kuzini. Ashabul afifu. Je, sisi tuko tayari tufungwe kwa sababu tusifanye zinaa? Tuko tayari tukaonekana ni watu ambao hatufai kwa sababu tumeepuka maasi? Yusuf akakaa ndani ya jela kwa muda miaka 7 kwa sababu hataki kuzini. Ndugu zangu, wabarobaro ambayo wamejihifadhi ndani ya Al-Qur'anul Karim ni wengi, waliojidhihiri, kila mmoja amedhihiri na sifa yake. Na utaona siku ya leo tumeambiwa tusome Suratul Kahf. Suratul Kahf, hawa walikuwa ni barobaro na wao vile vile, ambao kwamba watu wake walikuwa, watu wao walikuwa wakiabudu mfalme ambao kwamba anaitwa Daqianus. Na Mwenyezi Mungu alipowasifu Ashabul Kahf akasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda, akasema kwamba hakika wao ni wabarobaro. Hakusema innahum shuyukhun, ni wazee, innahum fityatun amanu. Kwa nini Mungu anataja wabarobaro ndani ya Al-Qur'anul Karim? Kwa sababu barobaro anaweza kufanya kila kitu cha maasiya.
Lakini barobaro anaposimama vizuri akajichunga mbele ya Allah atakuwa na daraja kubwa. Ndo wale hawa ashabul kahfi walipokwenda kusimama mbele ya mfalme kama huyu Daqianus ili wamkubali yeye ni Mungu. Warabatna ala qulubihim idha qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Wakasema Mola wetu ni yule aloumba mbingu saba na ardhi saba, hatuwezi kukuamini kwamba wewe ni Mungu. Hawa ndio barobaro ambayo ndugu zangu wamefanya kazi ndani ya Qur'ani. Twamwomba Mwenyezi Mungu na sisi atufanye katika wale ambao kwamba innahum fityatun amanu birabbihim, atujalie ni katika wale ambao wataamini watafuata Uislamu biakmali. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.